Wagalatia sura 3 mstari wake wa kwanza na mstari wa 3 tunasoma katika jina la Yesu. Inasema hivi: enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Narudilia, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Mimi naruka mstari wa 3. Je, mumekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika roho, munataka kukamilishwa sasa katika mwili? Amen. Tushangilie usomi wa neno la Mungu. Mwi seminaire ya stabilite, Mungu anataka tujifunze hii ujumbe. Na kichwa ya hii ujumbe au kichwa ya neno inasema uchawi unaosumbua watu wa kizazi hiki. Uchawi inayosumbua watu wa siku hizi. Geukia jirani mwambie kuna uchawi inasumbua watu ya hii masiku. Katika utamaduni wa Afrika tulijuaka kama uchawi ni kuruka kulungo, uchawi ni kuvua mavazi usiku mtu anatembea na havale. Tukajua kama uchawi ni kuingia ndani ya manyama, mtu anapitia mpusi jua aende loga watu, anaingia ndani ya imbwa jua aende logana. Na hii tukajua ni uchawi. Na desturi kubwa au niseme kauli kubwa ya wachawi ni destruction massive. Mchawi hasa kwa uchawi wa Afrika, kazi yao ni kutafuta watu wengine wateseke. Tena ubaya ya uchawi hasa Afrika, abapendake hata mtu wa familia aendelee. Wanafanya namna yote wamsumbue, na wakiona mtu iko na nyota kubwa ya kusaidia kizazi kuliko wamtunze, wanafanya namna yote wamuue. Lakini mbele bamuue, banahakikisha banamutesa sana. Akishateseka na kosewa na kila kitu, njo banakia malizia kumuua. Uchawi ya Afrika kubwa sana ni kwamba banaanza fuatilia na bebe mwenye hana nabo problem, banataka bamwangushie maisha na hawajua anaweza kuwa nani miaka za kesho. Na ingine alama mbaya ya uchawi, mtu mchawi anafanyaka tu nguvu hata hamjuani, akuloge tu. Na ile tulijua njo kawaida ya uchawi Afrika. Lakini nilipoanza jifunza na kuona mengi sana na kadiri jinsi Bwana amenifunulia, nimeelewa kama uchawi wa leo haiko kupanda kulungo. Uchawi wa leo haiko ile jambo tunasikiaka mtu aliingia mnyama pusi pusi inaanza lia sabebe, haiko tu ile. Na mimi naambiaka balozi mwatakiani loga ingie mupusi au muimbo hana bahati. Nasikia tulifuata débat ya ancien président wa États-Unis Trump na hu mwanamke. Trump akaatake aseme ba immigrant banafanya nini? Aseme banakula sana mapusi na maimbwa mu États-Unis. Sasa na mimi nasemaka ukikuwa mlozi mwehana akili uingie mpusi au muimbwa juu ukie ni loga akose na kivale kusikwe bamushi na kusikwe baluba. Juu kubamushi ni ba spécialiste kukula pusi. Ni kuomba tu Mungu ukiingia mupusi juu akia ni loga, Mungu apatie mushi mwa hivi buro ya pusi, kisha akutanane na we na uko mupusi. Komsa uwe pusi na we na pusi muhamishwe na ukuliwe pale pale. Amen, amen.
Lakini andika hizi tafsiri tano za uchawi wa sasa. Tafsiri ya kwanza kwa leo ya uchawi ambayo inasumbua kizazi hiki, ya kwanza ni roho mubaya. Sema na mie, roho mbaya. Mtu wa roho mubaya anazungukwa na vitu vingi sana. Ya kwanza, mtu wa roho mubaya hapendaki aone mwingine anaendelea. Maendeleo ya mwingine na mkeraka, maendeleo ya mwingine na mlumaka, maendeleo ya mwingine inamkoseshaka hata apeti. Manake yeye makusudi yake akuone tu uko nateseka, akuone uko nalia. Na mtu wa roho mubaya anawazaka roho yake mubaya itaacha Mungu akuwe na roho mubaya kwako. Japo Mungu haiko vile. Maandiko yanasema mawazo ya mwanadamu si kama ya Mungu, njia ya mwanadamu si kama ya Mungu. Kama uko hapa uko mtu wa roho mubaya, nakwambia utakufa we peke na roho yako mubaya. Juu roho yako mubaya haitaacha upendo ya Mungu ipunguke kwetu. Biblia inasema Mungu anawapenda wampendao. Unachoka bure kumchukia mtu ambaye amependwa na Mungu, kuwa na roho mbaya na mtu ambaye Mungu ana mradi naye, sababu huyo ambaye ana mpango wa Mungu kwa maisha yake, hata uchawi wa roho mbaya isimame je, Mungu atakamilisha na kudhihirisha tu makusudi yake kwa mtu yule. Na Mungu aifanye kwako, ingalao wanaokuzunguka wabaya, wanaokuwa na roho mbaya kwako batakuwa nayo mbaya, lakini Mungu atakuheshimisha mbele yao. Geukia jirani mwambie ba roho mbaya hawafurahi yake maendeleo yako. Mtu wa roho mbaya akiona kanisa inapendeza hivi, ase tena baisha chora se bado batafika mwisho tu na vyabo vitatoka nje. Mutachunga vyetu vya muba vitoke nje, mutachoka. Juu ni vizuri njo vitakuwa tunatoka, vitakuwa naonekana. Hatuko mkizazi ya bakushindwa au bakupata mabaya juu ya roho yenu mubaya. Sie tuko ba Mungu na Mungu atatuheshimisha. Utachunga aibu yetu, Mungu analeta heshima yetu. Utachunga tuchekewe, Mungu analeta watu watusifie. Yusufu ndugu zake walimchukia juu ya roho mubaya, lakini haikuacha Mungu asimfanyake mtu mkubwa. Roho yako mubaya itakuletea magonjwa we peke. Nataka ugeukie jirani mwambie unichukie, ukuwe na wivu na mie. Roho yako mubaya we tu njo itaua, mie hapana. Sijui kama mnanisikia. Mtu wa roho mubaya hata mwili ya Mungu akisikia mwingine anaimba bien, kama ni mwimbaji wa roho mubaya atakritike. Asisikia vile iko nalalamika, achoracho batamuopere gorge yako njo bataopere. Kama hauvumilie maendeleo ya mwingine huko mlozi. Ni uchawi kukuwa na roho mubaya kwa mwingine. Bwana asifiwe sana. Lakini tafsiri ya pili ya uchawi haiko tu roho mubaya mwile cadre, lakini aba biko animé na roho mubaya ni batu ya wivu sana. Sema na mie, batu ya wivu. Mtu mwivu ni mtu gani? Mtu mwivu ni mwenye hapendake aone kienye anatakaka kimfikie kia bien mwingine akipate. Mwivu ni mwenye anapenda yeye njo ajenge, yetu njo avale mzuri, yetu njo aishi munyumba ya bien, yetu njo atembelee mugari ya bien, na watu yote basi kuwake saa yeye. Manake kitu kizuri kenye mwingine anafanya akikiona na ni mwivu, ya kwanza ni critique. Sijui kama uko mtu kwa nielewa. Manake batu ya wivu biko badue mukukritike. Ukisikia tu mtu anakufuatilia, anakusema mbaya, anatapanya habari zako za uongo, Ulifanya mazuri, yeye anasema ni mabaya. Usiwazie vingine, ni wivu tu. Wivu inaachaka, oh la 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 la. Wivu inaachaka wanakusema na vyenye haujue, vyenye hauyalotaka, hauyawazaka. Unasikia tena mwenye atakuwa mwivu kwako, usikuwe na waza ni mwenye hakujue, ni mwenye anakujua bien, njo mwenye anakuwaka mwivu kwako. Kwa hii nilisemaka zamani, ukiona mtu anakuchukia na hauna naye problem, elewa kama haiko mlozi, manake alishaona unamzidia nivo. Bingine munatufuatiliaka tunabashinda, njo maana sasa mutakufa bure na wivu. Kama unaona mwenzako anaendelea, olie umukritike. Kama uliapresie kazi yake, jishushe, msogelee, muombe secret ya maendeleo yake. Siri yako ni nini? Unafanyaka juu upendewe, unafanyaka juu ufaulu, unafanyaka juu ikalishe batu bakusikie, kuliko utete mtu mubaya vyenye hajue. Ende haye, jifunze kwake. Na ile njoo kizazi nakosa, watu hawako tayari kukubali wafunzwe na wengine, lakini akiona mwingine anamzidi kiwango, kuliko ashuke, anaanza msema mbaya. Ni uchawi ile. Si unaona ile wiana ile wekunda yake kuko tuchoko yenye anatiaka. Unaniuzia choko? Ni makuta yako njo mimi napakalamo choko. Pourquoi unakritikaka mtu na hakuna kiolishaka fanya jo aendelee? Sasa ile kukua pale kanisa yote mnakivale wanatia makaro, njoo ya kwanza unaona karo. Wivu haitakubeba fasi. Eske mnajua kama shetani banamuitaka mwivu? Maana ugeukie jirani kimwambia ukikuwa tu mwivu uko shetani. Mtu mwivu apende aone mwingine anafanya kia mzuri. Attention na watu wa wivu. Mtu wa wivu akiona kibaya kinakufikia, muroho anafurahi. Na mbele ya watu anaonesha, munaona sasa. Na ukifanya kizuri anaendea watu, njoo nini ile yenye iko nafanya. Utakufa bure. Vingine unaambia watu hawakufuatake juu waishaelewa ni wivu njoo nakusemeshaka. Nabii Daniel anahubiri jana mzuri, anatabiri kuliko tusifie ile kazi, tumudetruire juu ya nini? Tuikritike juu ya nini? Na attention, usikritike mtu mwenye hauko kuniveau au kukapasite ya kufanya vyenye alifanya. Hauwezi weza reproduire vyenye alifanya. Kritike ya nini? Nikasema mafundisho ya ba jeune, surtout kwa ba jeune fille. Ni ba fille njo munasema na mubaya mubaya. Mwenzako anakuzidia buyana se ni mbaraga ule. Haiko kila wakiana njo mbaraga bayama. Kuko wengine warembo wanajiheshimia na wanachunga mwili yao, habakuwe na desordre. Ocho alivala nguo yenye haiko ya mrefu sana, se munoni iko na seduirana. Niye munapendava dini si baloge. Musikuwa najizeekesha kuvala vya kufika kule chini. Uko najizeekesha unajiacha buchafu ase batakuhangaikia. Ulishajizeeke, ona. Anzambe. Unajizeekesha we ule na vimanguo vya kule chini, makucha hauhangaiki yake, kisha mwenzako akijipodoa seni bumbaraga. Nani alikudanganya? Usafi haiko sinonime ya ukahaba. Nataka kama kwa mwanamke, geukia mwenzako mwambie kuwa unatengeneza mwili yako. Hauna makuta ya plant, mwenzako alijitilia kakabelo yake, mtu wa wivu asiangalia ile Ni manyele ya watoto yenye balilogaka njo anavala kukichwa yake, akitia mamesha ase ile ni lichwa ya nyoka ile yenye anatia kukichwa. We njo mulozi, we njo manuko na waziana vile. Kujitengeneza haiko zambi, kujihangaikia kufanya usafi haiko zambi. Biblia pekee nasema na msafi azidi. Sasa nyi mnawaza tu usafi ni mutakatifu tu, utakaso. Utakaso ni ndani na nje. Takata ndani, maana Mungu akuone na takata, batu nabo baone aspe yako inapendeza. Nanyi ba garçon wa kunuka kinywa vraiment. Unapenda wende supa na kinywa iko na nuka. Ona dentifrice ni ya moins cher. Kama hauna Colgate, situmikisha hata majifu. Balitufundishaka hayo ku masomo. Tumikisha majifu, twala makala au kamata citron au tumikisha hata chumvi, pitisha kubrosa da yako. Usikuwa nasogelea bafia ya watu, mimi nakupenda na kinywa iko nanuka. Na ukiona mwenzako alipendeza ase, hatujue kwenye anagusaka, surtout mwenye hana bahati. Kuko wengine unawazaa hauna bahati ya kupendewa, kumbe ni kujiachilia yako njoo inaachaka hawakupende. Bwana Yesu asifiwe. Geukia tena jirani mwambie acha roho ya wivu. Kitu ya tatu ya uchawi ya leo hii uiandike juu yangu, juu ni ya muhimu, na hapa njonda martele sana. Batu ya leo havana kapasite ya kuvumilia baraka za wengine. Les gens qui ne veulent pas la progression, niseme les progrès des autres. Watu ambao wako pale juu tu, maana anapenda kama anapigwa kila mwanamkaribia naye apigwe sahi. Ukitaendelea inamkera, inamsumbua. Mu maisha hata tukue na mahitaji sawa sawa, hatutajibiwa siku moya, na hata tubarikiwe sie wote, Mungu hata tubarikia sawa sawa. Kwa hii, kwa kutunza afya yako, kuwa navumilia mafanikio ya wengine. Eske mimi najielewesha kabisa? Geukia jirani mwambie kuwa nafurahia maendeleo ya wengine. Kuko tu mwenye iko mui kambi anakuwaka pale juu apatruia afuia jue nani mwatenda Ulaya. Akisikia wakati ya fulani wanataka waita juu baende, omo apande sumu. Anataenda tubakie si peke umo ae. Angalia. Nani alikuambia kama bo ni wafunje moyo? Mnawaza nyinyi wote mko mnjo mtenda Ulaya. Na mnawazaka Ulaya tu njo kuko maisha. Si anawezi enda Ulaya na hata endelea. Sasa ushindwe vumilia mwenzako aendelee juu ya nini? Mu maisha anzambe. Hii dunia ukitaka ishi bien, kuwa tuna roho kabambi ya kusema hata si yabarikiwa bengine basi babarikiwe. Hata si yashuhudia Papa Tresor, wewe shuhudia. Peut-être wewe ukiingia mubaraka utanichomekaka. Wakati uko unapiga vita mtu mwenye ameendelea na mulikuwa naye, usiwaze unamtesa na wewe unajitesa. Ishi mzuri naye jua ujue samwa yeye ndio atakuwa njia ya wewe kufika mbali. Lakini fungule parenthèse, wewe mwenye unapiganishiwa vita, wewe mwenye abapende waone maendeleo yako, Papa Tresor we habapende uendelee, usikuwe na bachukia. Peut-être banafanya vile banawaza ni roho mubaya, kumbe Mungu ndio kwa batumikisha jua kuheshimishe mbele yao. Munaweza chukia Yusufu, munamuuzisha, munawaza mmefaa roho mubaya kumuuzisha, kumbe mndoto yake Mungu akumwambia ni nchi gani njo tatimiliki yako. Sa munamuuzisha, mnawaza munamutesa takufa, kumbe kule njo nchi yenye Mungu alikuwa kanamuonesha.
Ni kweli tunaweza teseka, me wakati ingine Mungu hutumia mateso ili sisi tuinuliwe. Mungu hutumia mateso ili siku moja tushuhudie, tuseme ni Ebeneza ndiye ametufikisha tuliko leo. Ninaongea na mtu ambaye huenda anapitia vita, anapitia vipindi vizito. Endelea, aminia Mungu, mtumainie Mungu. Wengine wanakupiga vita ni sababu Mungu aliruhusu wakupige vita ili uinuliwe. Niongee na mwenye iko saa Yesu hapa. Hauwezi ishi kuwa na jina kubwa kuliko majina yote kama haukulia kumsalaba. Msalaba wanakuvula manguo, msalaba wanakucheka. Chose grave, kumsalaba na mwizi anakusemaka. Papa Dan, kumsalaba mwizi anakritike Yesu. Ase we muganga, si ujitunze mwenyewe na siye ututunze. Mwenzake anamwambia, oh frere, mi na we kama tunakufa hapa ni juu tuko bamwizi. Me huyu yeye hana problem. Mterme ingine inafikaka wakati yenye hauna problem na babaya banajipermettre kukusema tena. Ona bien, mtu mzuri hakuena wakati ya kusemana, lakini mtu mubaya njo mwenye anasemanaka. Ukiona mtu anafuatilia maisha ya wengine au kusemana semana mubaya, elewa benye anasema njo bazuri, yewa kusemana njo wa mubaya. Na nina shauri ya kumwambia mtu mmoja, mtu akija kwako kukuletea habari za wengine mbaya, usiwe na muda wa kumfungulia masikio kwa kumsikiliza, sababu atakapomaliza kuzungumza na wewe, mkitengana tu, vile vile alikuletea habari mbovu za watu wengine, ni wewe ndiye atapeleka habari zako mbovu usizozijua. Kwa hiki maisha kuwa makini. Mtu akija kwako kwa habari mbaya, mwambie baki huko na habari zako, mimi nabaki nina lazima ya mtu ambaye ataniletea habari nzuri za watu wengine. Sina lazima ya maneno ya ovyo ovyo. Muina kivalo niletee mainitili na nishateseka na jua ya na kivale, krize ya na kivale, kisha uniletee habari mbaya wengine. Niambie hata uko kope ya kwenda Ulaya, hapana vile vyako vya kusemana. Na kwa taarifa yako, nyibe munasemanaka na nyie bana basemaka, nyibe nye munatuchukiaka na nyie kuko wenyewe bana bachukiaka. Mutachukia Betfage na nyie kuwe bana bachukiaka. Unawaza we munasema na mzuri, we njo mubaya, we njo mzuri. Tulishaba shiba. Geusikia jirani mwambie tushaba raisonner zamani. Tena hange na mtu mubaya. Anaki yako ako na magentillesse bwa zenye hauelewi. Anaanza kwanza kutapatapa kisha anakuambia unajua nini? Fulani si ni hivi na hivi na hivi. Na mwenye hana akili aseikala mama tupige masolo. Nilete kubibonde. Uko nasikia vibonde vya wenzako na wewe batenda sikia vibonde vyako. Mwimbaji moya wa Tanzania aliimbaka anasema usifurahi juu yangu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani mwambie vumilia baraka ya mwenzako. Lakini kizazi hiki batu ya hii masiku abavumiliake mafanikio ya wengine. Habiko tayari kuaprecier, kusikia bien juu mwingine anashuhudia. Manake yeye kila kizuri kia mwingine akikisema, ona kwa mfano mwenzako Mungu alimubariki kanguo kazuri sana kavala, olie useme anapendeza, seangalie kujisha kubyenye habiko vya niveau yake. Wewe mwenye uko na critiquer niveau ya watu, uko na niveau gani? Akisikia nabii anatabiri mzuri ase, ah, hii haiko tena unabii. Na sitakudanganya, ndakwambia tu kweli, mwenye hana furaha mubaraka yako iko tayari hata kujijazwisha juu atabiri bongo juu yako. Surtout akiona kwenye oneza jiretrouver, anajua kubetfage anaweza barikiwa. Utaona anaingia muro. Hale, yeah. Hey, baba, shindia mtoto wako.
Mwanangu, mwanangu, unakoelekea kule pale mbele balitiaka sacrifice ya vichwa mbili ya batoto. Mwana kuambia vya vile yenjo analoganaka. Mie siamini kama Mungu anaweza tuleta kumazabau yenye naharibika, atatuleta kwenye kuko bien. Angalia kwenye utaponea, watapasema tu mubaya. Sawa napasema mubaya, wana wazawa wanachukia ule, kumbe wewe njo wanachukia maendeleo yako. Muniambie, nani mwayaona Mungu wa Prophet Tresor? Kwa watoto ya Betfage, nani mwayaona Mungu wa umze? Mebale benye bana bo sijue ni banani mebale batakia kuletea na unabii. Sasa geukia jirani mwambie hivi jirani, hata uniletee maneno ya ye kumutu mwemi napenda, unachoka bure juu sitaisikia. Maneno unaniletea ya bongo haishinde upendo yenye niko nayo kwake na faida yenye mimi napataka kwa ule mutu. Sema gisu nataka minda banana naye. Tuko napatana. Haya. Sasa andika hii vitu mbili tatu ukitaka, ukiwa mtu wa kufurahia mafanikio wa mwenzako, nini Mungu anakufanyiaka? Kitu ya kwanza, ukifurahia mafanikio ya mwenzako, Mungu anafanyiaka siku utabarikiwa ubarikiwe zaidi yake. Wale wanaochukia mafanikio au niseme fanaka na maendeleo ya wengine, banabakiaka siku zote watu ya chini. Mtu mwenye hapendi aone mwingine anaendelea, Mungu hatafanyaka aendelee mu maisha. Utaangalia bien be balichukiaka Yusufu, problemi haikuwa se balikuwa habalotake, nabo balikuwa nalotaka tu. Mais problemi ilikuwa tafsiri ya ndoto yao ndio tulikuwa hatujui. Yusufu analota, anaelezea baba yake na anaelezea ndugu zake. Biblia inasema bandugu yake wao pekee wakatafsiri ndoto ya nani? Ya Yusufu, na wakasema inamaanisha nini ndoto? Ina maana wewe utatutawala sisi. Na Biblia inasema na wakamchukia kwa ajili ya ndoto hii. Siku yenye analota ndoto ya pili, analota jua, mwezi na nyota 11 zinainama mbele yake. Anaelezea baba yake. Baba yake mzazi yeye hakuchukia, baba yake akamtombokea njo. Biblia inasema et son père le reprimanda. Reprimande manake ni kufoka. Mterme ingine mtoto. Jua nini unasema hivi hadharani? Hivi ulipaswa viniambia pole pole. Kisha akamwambia unatamaanisha nini? Mie babako, mamako na ndugu zako tutakupigia magoti mtoto. Biblia inasema Yakobo akaweka mambo haya kwa moyo wake. Sasa ndugu yake walisikia tafsiri ya hii ndoto tena wakamchukia. Mterme ingine unachukiliwaka juu uko na kienye kinaeleweka. Mwenye hayaelewekaka hawamchuki yake. Ukiwa na kitu ambacho watu wameelewa katika ujio utakuwa nani? Utachukiliwa. Lakini kama bado huna ujio, future yenye inafurahisha, nani atakuhangaikia? Hakuna. Vita tunapitia ni juu ya destiny yetu. Bakiona utakuwa mtu mkubwa leo, banaanza fanya nguvu wa kupiga vita. Sasa angalia mzuri, wale wale waliofanya ili Yusufu asiishie pale. Sawa namuona kwa mbali, Mwanzo 37 mstari wa 19 kushuka, sema sawa namuona kwa mbali, akasema angalia bwana ndoto ule, tumuue tuone atafikia wapi na ndoto zake. Kosa kwanza wakafanya vya Yusufu alikuwa navyo, wakavikula bila huruma. Ya pili wakasema tumuvule nguo, maana mwakili yao wakawaza promese zote za Mungu zanakuwa nazo zinaikalamu ile nguo. Bakamvula nguo, bakachinja beberu, bakatia damu ya beberu mwile nguo, bakatrampe. Kisha mmoja mwa ndugu yake na Yusufu akasema tusiue ndugu yetu, tumuuzishe. Na Yuda, hapana Yuda mwaliuzisha Yesu, Yuda grand frère yake na Yusufu ndio mwenye akakula makuta za Joseph. Nani mwanapenda revelation ni mupe bora?
Nani mwanapenda revelation ya Bible ni mupe bora. Papa Dan, nifungule kitu hapa. Hii ni parenthèse. Juu mimi najua iliko nanifuata nao wanapendaka nifungule samoa. Ukisoma bien, Yuda njo alikataza wasiue Joseph. Saliona watoto wa Ismaeli biko napita, akasema kuliko tumuuzishe Yusufu, tumuue Yusufu, tumuuze. Maana tumuuzishe. Na mwenye akabeba franka ku Yusufu ni Yuda. Kumbe kenye Yuda alifanya hakuelewa. Anakula franka kumwenye iko na kapasite ya kulota bana tafsiri, mais également iko na kapasite ya kuleta tafsiri ya ndoto. Juu kule Misri si Yusufu aliletaka tafsiri ya ndoto. Manake ukiuzisha Yusufu unamproteje basi muue, haumuponeshe tu, umebeba kitu ya Yusufu bila we kujua. Tellement Yusufu anainterpretaka ndoto, Yuda akaherite kuinterprete ndoto bila kujua. Haiko tu ile, na akaherite kuishi na wafalme au kukuwa mfalme siku moja bila kujua. Juu plus tard, Mwanzo 49, wakati Yakobo anaanza tabiri juu ya watoto yake, njoo anasema fimbo ya utawala haitatoka mkono ya Yuda. Ah, me we Yuda, mbona uyakutana na wafalme? Utaanza tawala aye? Sikia tafsiri ataniambia, gisi niliprotejaka Yusufu mwalikala na Farao mfalme, manake mimi napashwa herite ile neema ya kuishi na wafalme. Mungu akikuletea mtu mwenye iko na kenye hauna, usimupige vita. Banana naye, jifanye mtu mwema kwake, unaweza rizi vitu kutoka kwake. Na kitu ya pili, na hii ni mafunuo makubwa, ni kwamba wakati yenye Yuda naishi ufalme ile haina shida. Mekutafsiri ndoto Yuda hakuishi, akawaza vinakufa. Kumbe vyenye Yuda alifanya huku miaka zikakia pita mingi. Siku moja Daniel wanapelekwa Babeli. Wakati wanapelekwa Babeli, mfalme Nebukadneza anapata ndoto. Analota sanamu kubwa sana yenye kichwa ni ya dhahabu, mikono na kifua ilikuwa ya fedha, tumbo na paja ilikuwa ya shaba, na miguu ni chuma na udongo. Analota ile ndoto akaisahau. Mfalme akaita Arioko, akamwambia Arioko, nimepata ndoto ambayo sikumbuke, na nina lazima wanirudishie ndoto na wanirudishie tafsiri ya ndoto. Maandiko yanasema sa Nebukadneza alileta balozi yake na bafumu yake na ndoto hawakukosa, wakaambia mfalme, unaweza tupatia ndoto njo tutaleta tafsiri, me tutaleta tafsiri ya ndoto yenye hatuna. Hey! Aseme mfalme akasirika, akasema kumbe mimi nazungurukiwa na viwerewere na sina habari, nyie wote ndaua. Habari zikafikia Daniel. Daniel naye iko mubenye batakufa. Daniel akaambia Arioko, uniambilie mfalme aniachie kamuda kadogo, kale ka wakati kadogo, nitafanya nini? Asinipatie chakula ya mfalme, sitaki nyama sai. Nitafanya siku chache nikiomba Mungu na nikikula mboga buchungu, maana mayani ya buchungu. Kisha Daniel sana omba aseme Mungu akamletea ndoto yenye ilipoteleaka mkichwa ya mfalme. Kitu cha kushangaza ni hiki, Papa Daniel. Mfalme ndoto yake ilipotelea mshambre yake na ilipotea mkichwa ya mfalme. Me Daniel mwenye hakukuwa mchumba ya mfalme, juu ni nabii wa Bwana, yenyewe ilipotea mu maisha ya mfalme vikaonekana mkichwa ya nabii. Kitu ya pili, ndoto ilipotelea mkitanda ya mfalme ikapatikana mkitanda ya nabii. Sijue kama nitabirie mtu mwa kama nabii jioni ya leo, kila vyenye ulipotezaka sijue ulivipoteza njia gani, lakini kama mpakaliwa wa Bwana na nikurudishia kwa jina la Yesu. Ne Daniel analeta ndoto na analeta tafsiri ya ndoto. Kuna mtu anipe amena niongee kitu hapo. Analeta ndoto na tafsiri ya nini? Daniel, ulitosha wapi vya kutafsiri ndoto? Tuulize origine za Daniel. Daniel kwanu ni wapi? Daniel moya inaonesha kama Daniel ni wa ukoo ya Yuda.
Maana ni wa tribu ya Juda. Mbona Yuda ya tafsiri yaka ndoto? Wome tafsiri ya Daniel atanijibia juu Yuda aliponyola maisha ya Yusufu mtafsiri ndoto, ninapaswa herite ya batate kule. Niko naongea mwenye baba zazi yake walifahamu mema zamani, hata wewe uyaona ile mema ikurudilie wewe na uirizi kwa jina la Yesu. Ndio maana ukiwa hapa fanya mema. Narudilia, ukiwa na muda wa kutenda mema, fanya mema. Ukiwa na muda wa kuwa na roho mzuri, kuwa na roho mzuri. Haujui siku utavunaka ile roho mzuri yako. Mema haiozake bandugu yangu. Na ukiwa mtu wa moyo mwema, andika hii kitu. Wale uliwatendea mema si wote watakuwa na shukrani kwako. Kuna wengine utawatendea mema kuliko wakuwe wazuri kwako, bali ndio wanakuwa vikwazo ya maisha yako. Paka inafika wakati unasema nilifahamu baya kuwatendea mema ama hapana. Hujawahi fanya mabaya, lakini mimi najua maandiko yanasema apandacho mtu ndicho atakacho kivuna. Na kama ulitenda mema, hata leo naona mabaya, ile mabaya huko naona ni mboleo tu ya mema yako. Siku mwa mema yako itaota na itazaa mengi zaidi ya yenye wewe ulifanya. Amen. Hasa watu wasiofurahia maendeleo ya wengine habaendeleaki. Ukitaka usiendelee, kuwa mwivu kwa maendeleo ya wengine, kuwa na roho mbaya kwa maendeleo ya wengine. Lakini ukitaka pona na kufika mbali, hata hauyabarikiwa, shukuru Mungu juu mwingine alishuhudia Mungu. Nasemaka alama moja ya kuonesha kama kesho utashuhudia ni wakati yenye ulifurahia mwingine anaendelea. Juu kama tuko wawili, mie hapa na wewe hapa, kama Mungu alianzia kwako, ukitoka siko tena wa mwisho, mimi ndio mimi nakuwa sasa wa kwanza, mwingine akikia atakuwa wa mwisho. Manake maendeleo ya mwingine haitaacha nisikie mubaya. Nitamshukuru Mungu kwa kuendelea kwake, sababu najua kisha yeye ipo siku na mie Mungu atanitendea. Kwa hii tusiwe na desturi ya kuchukia wengine wanapoendelea. Lakini pia kizazi ya siku hizi ni uchawi unaowasumbua. Niseme kitu ingine haraka. Uchawi ingine unaosumbua watu siku hizi, hii iandike juu yangu. Watu wa siku za leo ni watu wasio na shukrani. Sema na mie, kukosa shukrani. Hii ni ulozi moya kubwa imesumbua watu ya hii masiku. Nimesema ni nini ya hii masiku? Kukosa. Nisikie, andika hii juu yangu. Omwe ukuwe mutu mwenye uko mugrupi ya wenye habayatendea mema, njoo usikuwe na shukrani. Ke ukuwe mtu mwenye unawezi sababu ataka wema kapata hapa kenye mtu alishakufanyizia. Watu wa leo biko tayari kukumbuka madhaifu na mabaya ya wengine, lakini wanasahau hata wema kidogo mtu aliwatendea. Na msifikiri inajenga. Wakati mtu alikutendea mema, usiwaze alikosa venye anaweza tendea mema. Wakati mtu anakusaidia, usifikiri alikosa wale ambao wanahitaji msaada. Lakini kwanza alikupenda, ndo maana akasikia akusaidie katika tatizo. Sasa unapomrudishia mabaya na kukosa shukrani, inauma, inalumizaka sana. Kama nilikupatia fola, usiwaze sikukuwa nazo kazi. Hata mtu akupatie za unité, naye angeuza unité, angeita mtu, na huenda mwenye angeita angemuingizia quelque chose. Sasa mtu anakutendea mema kidogo, acha ikala mvikundi ya kusema ule hakuwe mzuri. Hii ni uchawi inasumbua watu siku hizi. Mtu anakutendea mema, lakini unaikala mkikundi ya kusema ule ni mtu mubaya. Kama si yakupatia makuta samwa, nilishakuombea na Mungu akakusaidia. Kama basi hautanishukuru, usiniseme mubaya basi.
Usinibomole. Wakati tunawatendea mema afu mnaturudishia mabaya, inatuuma, inasumbua. Hata Mungu hapendake mtu asiye na shukrani. Mungu akikutendea mema anataka mtu aliyetendewa mema na Mungu awe na moyo wa shukrani. Alafu kama Mungu anawezi penda mtu amshukuru, uona waza mie ndachukia banishukuru. Muache ile so Mungu tu njo tushukuru, tutashukuru na wenyewe walitutendea mema. Batu ya leo sijue, manake biko tayari kusahau mema yote. Hata mtu alifanya kakosa kamoya. Se munaona sasa tena banajifaa ba innocent. Mtu mwenye ulisumbuka juu akuwe bien, Samu haukuwa na manguo bakakuvalisha, ulikosa meme folar akakupatia za transport. Kuko wakati ulilala njala unatalala akakusaidia, lakini leo juu kabaya kalimupata au aibu fulani imemfikia, se mnaona Mungu anamweka hadharani sasa. Buchawi ile weye. Kila mtu anaweza anguka mjaribu, kila mtu anaweza kwama, kila mtu anaweza kwala, lakini usikuwe mgrupe ya watu wa kuchafula mwenye alikutendea mema. Kuwa muba kumutetea, useme kama imemfikia inaweza fikia mtu yeyote. Mtu anajua kama mtu mzuri mu maisha yake saa ya kipindi ya nguvu. Ukiona venye ulikuwa nabo mzuri banakukimbia saa ya shida, na kukonseye sikuambie roho mubaya. Mtu ulimsaidia kisha unapitia problema na kukimbia, siku tamalizi ile problema akitaka kukaribia, tiaye mbali yako. Wazee inawaambia, hasa sisi watumishi wa Mungu tulishaonewa juu ya ukarimu yetu. Kukuwa na Roho Mtakatifu haimaanishi ukuwe roho mzuri mzuri sana. Mungu ni Mungu wa roho nzuri, lakini si Mungu wa roho nzuri kwa wote. Nikulumize leo. Kuko benye mu maisha yako usikuwe nabo urafiki tena. Mimi nainda irudilia ku TikTok. Nasema hivi, mtu ulimpatia neema ya kuishi nao ulimsaidia, kisha na kukoroga, usimpatie tena bahati ya kurudilia ku maisha yako. Surtout mwenye usipatie bahati ya kurudia ku maisha yako, kama alikukoroga, kama aligusa bia binagusa heshima yako. Mtu mmoja haiko roho mbaya, ile ni maneno ya Mungu. Mungu ndio mfano, alitendea Lucifero mema, alitendea shetani mema na mtia mutukufu. Shetani akapanda kiburi, anapenda arenverse Mungu. Depuis Mungu alifukuza shetani, mwishasikia Mungu anampatia bahati ya kuwa rafiki yake tena? Mwishasikia? Unachezea heshima yangu na nilikuheshimisha. Ujue hata mimi napitia jaribu itapita. Kipindi ya nguvu itapita na Mungu atanisimamisha tena. Hauna tena nafasi. Usishangale tunabakia tu tunapepeanaka kwa zamani. Juu hata Mungu na shetani wanafaa dili. Mnakumbuka wakati wa Ayubu, Mungu na shetani waliongea. Mekuongea haimaanishi shetani aisha kuwa ami intime wa Mungu. Ukipoteza fasi yako kwa maisha yangu, kwa heri. Geukia jirani mwambie akikukoroga na ulimsaidia yako, simpatie tena chance. Kuko wenye habastahili second chance. Nibaulize, mwishasikia mapepo? Mwishasikia mapepo Mungu anazipatia bahati ya kumulomba huruma? Maana uko watu wakwambia, mbali na mie, sitaki ukue karibu na mie. Mema yote mtu anakutendea ukiwa mubaya kwake, haumutesa, unajitesa. Me ndugu zangu, ni uchawi mtu akutendee mema umrudishie mabaya. Watu kama tano au niseme tu tatu wenye usisahau wake mema yao. Wa kwanza ni Mungu, Kwa nakuwa na moyo wa shukrani kwa Mungu. Hata unalala leo njala, kumbuka hata unalala njala, kwa benye na njala biko mwao na biko muvita. We hata ulikimbia vita Kongo au fashi yote ile, omwe uko muna kivale, sai hauone tena ile masasi ya Kongo. Me kuko mwingine mwenye Mungu alishaima na nguvu ya kuvuka mabariere juu akuye huku kwenye huko njala iko na ilala na iko nasikia masasi kila siku, banabaka bandugu yake na iko naona. Amen. Eh? Tuko pale nasikia seme ile manjia ya Uvira, mimi najua kwa wanajua ile histoire. Asoko fasi kwenye ulikuwa napita ba rebelle bana bakutana munjia. Aseme bana batosha manguo nyewe wote. Na wanaume banavula manguo, asena nguo ya ndani banatosha. Na banamuke. Na shofere banatosha. Kama mlipata bahati ya bakubaua, bana baacha bakabuchibuchi wanasema mwende. Njoo nakosa kama watu watatembea hai. Sasa weye Mungu hayawezaka kubali upitie humiliation ya vile. Na kwa wengine bana bavula manguo vile na bana babaka. Tuliwahi sikia sasa uko pori mwenye balikuwa nakutana, ulitembea mama na mtoto au mamukwe na garso mwana muoe. Bana bavula manguo na banabambia ale muzini pamoja. Wewe Mungu anakuepusha na ile madrame zote. Ile vitu ya mubaya. Meko mtu mwanasema vraiment Mungu mi hanipendaki. Kweli. Mungu afe nini? Hakupendake. Geukia jirani kuwa namwambia kuwa nashukuru Mungu kwa kila kitu. Nakwambia Mungu akipenda saa hii unakuwa mavumbi. Hata hauyabarikiwa kama bado Mungu angana kuchunga, sema hapa merci tu kwa Mungu. Tuko pamoja. Maana wa kwanza wa kushukuru ni Mungu. Wa pili mwenye ifo ushukuru ni muzazi. Sema na mie muzazi. Misielewe hii kizazi na hii muandike juu yangu. Mnajua ba mingi wanakufa leo juu ya nini? Juu ya kudharau wazazi. Mzazi ushanifanyizia nini mama? Wewe ndio unaweza kritike mama yako wewe. Unajua venye ulimfanyia sasa ulikuwa mtumbo yake. Ulimfanya mtu mwingine sasa alikuwa na mimba yako. Hakukula makala juu anapenda makala. Alikula makala juu yeye mtumbu na muempozea kule makala. Kwa wengine walikuwa nakula ile mabudongo ya Kisangani ile mabele. Haiko juu anaipendaka. Ni juu mtoto mwenye ko mtumbo na muempoze vile. Juu yako we mtumbo ya mamako, migulu ya mamako ilivimba. Na wakati ingine papa hatakuwa na besoin ya kumuona juu migulu inavimba sura anzambe. Kwanza ukikuwa garso mtumbo ya mama yako, unaletea mamako lupwa lwenye hana. Pua inakuwa yapata hapa, sura inakuwa mubaya. Kichwa mekomala leo, juu wewe ukomale. Mamako alikunyonyesha miezi ngapi na miaka ngapi? Alikuwa na kutosha mavi mara ngapi? Usiku nalia hata pata usingizi mpaka unyonye. Leo nakomala nakuwa mtu mzima, ulishaoa kabibi moya hivi asema mama wako ni mlozi na unafuata bibi yako. Wewe ndio walishaloga wewe. Iko sabaisha kutia mchupa, ndio maana lazima kukuwa na shukrani kwa wazazi. Biblia inasema heshimu baba na mama. Na mimi naongeza washukuru pia, sababu walijitoa sana ili wewe ukue gisi huko. Mzazi anaweza kuwa hajue sema français, hajue sema anglais, lakini wewe ile anglais uko nasema ni makuta yake. Njoo liacho naisema. Alienda fanya vile hapaswe fanya, juu wewe usome. Leo ase wazazi yangu ni washenzi. Weye, juu uko msirimu, si ni juu balikuzalaka. Shukuru wazazi na ushukuru Mungu kupatia wazazi ambao hawakukuachilia. Taona kafie kiko nasimama mbele ya mamake kana mtukana. Weye, watukana mamako ausikie haya. Unajua ni ngapi mamako alipitia juu wewe ukomale wewe. Juu ishakuwa na kifua, unataka onesha mamako kama na uko na kifua. Unawaza naye hakuwaka wakiana sawa wewe. Sina alikuwaka na jeunesse saa yako. Alikuvumilia. Bandugu, muniambie. Bambaraga ngapi banatupaka mamimba muwese? Bengine mubarabara. Bangapi leo banaavortaka?
Wewe uko natafuta tilia kiburi wazazi yako, mama yako angekutupa mumimba yako, ungekuwa jinsi uko leo. Geukia jirani mwambie hata ushafika, heshimia wazazi. Waheshimu wazazi na uwaheshimishe. Ukibarikiwa, valisha mamako mzuri, kulisha wazazi yako bien, ni haki yao juu waliteseka juu yako. Lakini uchawi wa hii masiku wa jeune hawaheshimi yake wazazi. Yesu alikuwa mfano halisi kwa kuwaheshimu wazazi. Hakuna kitu Yesu alikuwa anafanya bila kumtia baba. Tunajua Yesu njo Mungu, tunajua yeye njo baba, lakini alijifanya mwana juu avalorize baba. Manake na sisi tunapaswa heshimisha wazazi. Na huko hapa hauite wazazi yako, hauhangaiki yake, unabasema mubaya. Leo lishabafanya balozi. Mamako ni mlozi leo. Kama angekuwa mlozi, si angekusakrifia kana ungali mtumbo. Hivi hapa mwenye aheshimie wazazi haliwezi mconcerne. Ndasema tu, hata uchukie ndasema. Utashindwa heshimia wazazi yo nini na nini. Na vyenye uko nafanyizia wazazi na njoo vile na wewe watoto yako batakufanyiziaka. Mimi nishaona kafie kiko na shinyulia mama yake. Mnajua kushinula? Iko naona hii abafie kuanzia chini mpaka iliko na mzazi vile. Hauna haya weye. Unataka kufa mbele ya wakati. Wazazi ni wa kuheshimu. Hasa kama unaweza heshimia wazazi ya kimwili, wazazi ya kiroho muwaheshimie. Bazazi yenu ya kiroho hasa njo jaribu. Juu ya nini? Juu mzazi wa kiroho anapitia vita zenye na wazazi yako ya kimwili habayapitiaka. Munaziona kanisa inapata probleme, muna kritike pasteur juu ya probleme ya kanisa, munawaza samwa ni makosa ya pasteur, kumbe ni zile mapepo zinabasumbuaka zenye pasteur anafukuzaka njo zinafuatilia pasteur. Sasa unakuya na mapepo malegion 6000 démons, pasteur anakuombea deliverance inatoka, inaonekana unafunguliwa. Kesho nasikia pasteur alifaa kwa mfano accident, so nasikia hey, bulozi ile, naona sema vraiment iko sena kwa bulozi, kumbe ni ile mademo zako njo zilisirika juu umekuwa libre, zinafika zinakutana hazina tena fasi juu pastere wako alifukuza zile pepo, njo zote zinaenda sasa, zinaona zinamshindwa kumuua, njo zinaanza atake vyake. Mulikuwa hamjue ile? Si watumishi ya Mungu tuko sible ya mapepo grave. Munakumbuka kama wakati Mungu alisema Samson atazaliwa, Mungu alisema nini? Ase Samson njo ataokoa Israeli toka utumwa wa nani? Ya Wafilisti, si ni vile? Wakati yote Wafilistini walikuwa wanaenda piganisha Israeli. Juu ya nini sasa Samson mtumishi wa Mungu alisimama? Juu ya nini Wafilistini walikuwa hawaende tena pigana na Israeli? Me bakaanza winda Samsoni. Juu walijua nguvu ya Israeli haiko wasoda ya Israeli, lakini nguvu ya Israeli ni mtumishi Samson. Maana tukiangusha Samson tunaweza Israeli. Mkanisa nguvu, pardon, batumishi si bazarau mnatumika na batumishi wengine. Nguvu ya kanisa haiko kwanza watumishi wote wanaotumika, lakini nguvu ya kanisa ni malaika wa kanisa. Hata Biblia nasema se mchungaji akipigwa kondoo zote zinasambazwa. Kwa hii kama uko mtu mnapashwa heshimia na kushukuru, wa kwanza ni pasteur wenu. Papa, unapitia vya mingi juu yetu, unateseka sana juu yetu. Pasteur kosa yenye anakuwa na hamu ya kukula, me Mungu anamwambia hautakula leo, ni jeûne ya 21 jours. Anafaa 21 jours, haiko juu iko naombea mahitaji yake, me juu iko naombea vyako we.
Hauyabarikiwa hayapumzika. Msikuwa na waza sasa sauti zetu zinaharibikaka juu ya kuhubiri. Si mimi niko na hubiri, si sauti iko bien. Mesa ya kuomba kwa sema ndaomba muhekima, unashtukia kwa baba kama haukumbuka ule. Ah, mbona sihubirie hivi? Mungu ndio anakuimpose uombe vile. Kuko wakati ingine tulikuwa naenda, miko wakati nilikuwa natoka Goma wanajua SSLK. Na pande ile mlima ya SSLK pembeni ya mai, usiku tiku cha niko nalalamika, niko naomba Mungu. Siende ombea huduma yangu. Kuko tumwe mimi na bebea hitaji yake. Kisha surtout nyie mulishaombewa mulikia wa maskini. Surtout nyie Mungu anatafuta Bulaya. Unaombewa hapa Bulaya nafunguka, unasababu prophet. Wewe hautatusahau, Mungu akubariki na kufungulie ile njia. Eske mnanisikia? Baba pastor, hawa wazee mnawaona hapa. Mnaona sasa si mzee hapa. Kwa miaka yenye iko nayo sai. Hangekuwa anatumikia Mungu. Samwa kama iko na utajiri ya nguvu kuzidia gisi iko leo. Me Mungu anamwambia sikuone mkazi ya mikono, ni katika kazi yangu tu. Kisha anasema ni kazi yangu ndio itakutajirisha. Sasa nyinyi mnachunga Mungu atutajirisha tushushie pesa. Alors que sasa tunakuombea unabarikiwa, wewe ndio utatutajirisha sasa. Utajiri yetu ni nyie. Sasa tunawaombea mnabarikiwa, mtuletee zile baraka njoo na sisi tubarikiwe. Sijui kama mko mnanisikia. Sasa shetani akishindwa papa, mnajua shetani atafanya nini? Anapiga bibi yake. Akiona bibi yake iko na nguvu za maombi, anaangalia bebe mwiko mnyumba, njoo anapiga. Juu shetani anajua nikidestabilize familia yake, hata tumikia Mungu mzuri. Sasa wesa majaribu inamfikia se, hey, hana tena moto ya Mungu. Moto ya Mungu iko pale pale, mema pepo zako njoo zalifukuza, njoo zinamshirikia. Geukia jirani mwambie kuwa na shukrani kwa pastor. Pale mimi sione kitu. Mungu hakuete na pale. Wewe njoo hauna tena Mungu. Me Mungu iko hapa. Nabii wa Mungu iko na Mungu hapa. Amen, amen. Tuwashukuru pia watumishi wa Mungu. Heshima ya mwingine haiko president. Heshima ya nchi ni watumishi wa Mungu wenye biko mwinchi. Sauli alipoteza vyote, alipoteza mali ya nyumba yao, punda zinapotea. Bana mtuma aende zitafuta. Bana fasi kutatu hawazipate. Mtumishi wa Sauli akamwambia, sasa Sauli anaanza mwambia turudie kunyumba. Juu baba isha jiinquiete. Mtumishi anamwambia hapa katika mji huu mnamuonaje? Na yote anayoyasema yanatokea. Twende tumuone, anaweza tuambia punda ziko wapi. Mimi napenda response ya Sauli. Kasema kama iko ni bien, mais sina kitu mfuko. Sina franka. Siwezi enda mbele yake bila kitu. Mengi mnapenda dokta waombe na hamukie na kitu. Na akisema sadaka iko wapi, asehe watumishi wanapenda franka. Uona zichukiaka. Bwana asifiwe. Bingine amuendelee juu mnapenda maombi za bure. Lakini tushukuru watumishi wa Bwana. Na tukue naombea watumishi wa Bwana, Mungu awachunge. Wakati mtumishi ko na kuombea, na wewe kunyumba kwa nasema Baba, kumbuka mchungaji wangu. Kumbuka nabii mwenye ulitupatia. Chunga familia yake, muepushe na majaribu. Mnajua wakati yenye kanisa banaichafula, habachafule tu pasteur. Na wewe mwenye unaingia humu wanakuchafula. Eske mnanisikia? Msiwaze sasa wazee wote wanakuya hapa kama habiko wa pasteur kwa baliitika bakuya hapa. Kwa hiyo walisema naona taenda kule. Mimi nafurahia uwepo yao na hii umoja juu ya nini? Juu batumishi ingelikuwa tunakuwa hivi tunashikana mkono.
Tusikuwe tunakuwa wazuri saa mazuri iko, tukuwe pia nakuwa familia meme saa ya mabaya, saa yenye jaribu inakuya tuna kompatili. Biblia nasema lieni na wanao, maana na tufurahi na wenye wanafurahi. Narudilia tena, mwenye ni wako utamjua saa ya jaribu, saa ya kipindi ya nguvu, hata sababu wema yote ulishamtendea. Na mtu wa tatu wa kushukuru sasa ni mtu yeyote yule anayekutendea mema. Mtu yeyote mdunia akiwa hata ni chupa ya mai njo alikupatia, usisahau akile wema. Ba mingi benye anaweza ipatia biko nilisema, lakini kama nakuchagula wewe, manake iko na roho mzuri kwako. Na wa vile haiombe umubomole, haiombe umseme mubaya, inaomba umshukuru. Obezo ukikutana kwa biko na msema mubaya, mtetee. Na ukisha mtetea usiende mwambia kama walimsema mubaya. Mwenye anakuwa mzuri kwako ni mwenye anamaliza vita yako yenye haujue, na hata kwambia jua akikwambia inakuaffecte tena. Magharibi ya leo Mungu atubariki na atusaidie, atuponye na hao watu wa uchawi ya hiki kizazi, na si peke kama ile uchawi ingetukamata isiku wake kwetu. Si.